Napenda kwanza kuwapongeza Young Africans kwa kuwa mabingwa wa Tanzania, na kwa kweli wanastahili sifa kubwa, wamefanya jitihada kubwa, na kwa kuwa tulikuwa tumewaadhibu kwa zaidi ya miaka 4 ili wasifanye shughuli yoyote ya ubingwa katika Tanzania. Kwa hiyo tumeona Mwenyezi Mungu nao kawaona leo. Kwa hiyo ni heri kuwatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie washerekee sherehe zao kwa uzuri bila kufanya vurugu aina yoyote.
Kwa hiyo kulia ni kupokezana, na sasa ni zamu yenu kulia.
Simba hawezi kulia shekhe, kwa sababu wewe unaelewa juhudi kubwa iliyofanywa na hii klabu katika kuweka heshima ya nchi hii. Tumehakikisha tunafanya kwenye mashindano ya CAF Tanzania zinawakilisha timu 4. Kwa hiyo we are very proud of that. Ni lazima tujivunie kwamba tumeweza kuwabeba watu wengi katika nchi hii ya Tanzania waweze kuingia katika mashindano haya ya CAF. Swala ambalo nawaomba na Young Africans, mashindano haya ya Premier League ni mwanzo, hatua ya mwanzo, wajiandae sasa na wenyewe wajitahidi wafanye vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ushindani wetu ubadilike sasa, na ndio rai yangu kwa viongozi wote wa Yanga na Simba, isiwe kushindana Yanga kumfunga Simba na Simba kumfunga Yanga. Sasa tushindane kuchukua kombe la CAF au kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Hii habari ya Yanga na Simba kufungana, wanafungana, Yusuf wewe hujazaliwa wala mimi sijazaliwa. It's a very common issue nowadays.
Na rai yako ni ipi sasa kwa wanasimba baada ya msimu huu kutoka mikono mitupu?
Tunaingia kwenye kugombea klabu bingwa ya Afrika, huko ndio tunatakiwa tuweke juhudi. Huko tumetereza kidogo, hakuna ubaya huo, kitu kama hicho. Na mimi ninaelewa Simba huwa kidogo hawatetereki hata kidogo, wanapokuwa hawafanyi vizuri wana retreat na alafu wanafanya attacking ile ya kijeshi kabisa ile. Unajua katika vita unaweza ukaretreat, sio kwamba wewe ni muoga, hapana, unapanga mpangilio wa kuwashinda. Kwa hiyo tulipoona Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, sisi hatukutaka kuhangaika kutafuta ubingwa. Kwa hiyo mwakani au katika season inayokuja tutahakikisha tunafanya vizuri zaidi kama huko nyuma tulivyokuwa tunafanya.